Habari za mchana. Leo nipo hapa kuelezea machache sana kuhusu mwenendo wa kesi yetu dhidi ya wakina Magoma ambao mnawajua. Ikumbukwe kwamba tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ilitoa hukumu ikituamrisha sisi kama viongozi wa Yanga kuachia madaraka kutokana na maombi ambayo yalikuwa yamepelekwa na kina mzee Magoma. Baada ya kuwa tumepata hukumu hiyo kupitia kwenye mitandao, sisi kama klabu ya Yanga tulichukua jitihada za kwenda kuomba mafaili ya mahakama kupitia kuweza kujiridhisha na kujua kitu gani kiliendelea. Baada ya hapo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024 tukawa tumepeleka mahakamani maombi ya kuongezewa muda ili kusudi tuweze kupeleka kesi yetu rasmi. Tunashukuru mahakama ya Kisutu ilitusikiliza na sababu zetu waliona zina mashiko kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa na hapakuwa na ushahidi wowote kwamba tuliletewa sama sisi kama klabu ya Yanga pamoja na mzee Jabir Katundu pamoja na mama Fatuma Karume. Baada ya kuwa wamejiridhisha, walitupa siku 14 ili kusudi tuweze sasa kupeleka maombi yetu rasmi. Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipeleka maombi ya mirejeo wa ile kesi, kwa kizungu tunaita application for review, tukiomba mahakama ipitie upya uamuzi wake ambao ilitoa awali tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na kwenye maombi yetu tulikuwa tuna hoja za msingi 4. Katika zile hoja za msingi 4, ya kwanza ilikuwa tuna challenge mamlaka ya hakimu mkazi Kisutu kwamba haikuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi ya kina Magoma, kwa maana kwa mujibu wa sheria namba 318 ya mwaka 2022 inaelekeza masuala yoyote yanayohusu uhalali wa masuala ya baraza la wadhamini yanasikilizwa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo mahakama ilidanganywa, maana yake ikiwa wrong removed na kina Magoma, ikasikiliza kesi ambayo haina mamlaka nayo. Baada ya kupitia hoja hiyo, mahakama ya Kisutu ikajiridhisha kwamba chini ya kifungu namba 26 cha sheria namba 318 mahakama ya Kisutu haikuwa na mamlaka ya kusikiliza ile shauri. Hivyo basi wakatupa ushindi kwenye hoja yetu ya kwanza. Hoja yetu ya pili ambayo tulipeleka ilikuwa ni hoja ya klabu ya Yanga, mzee Jabir Katundu na mama Fatuma Karume walikuwa wameibiwa haki yao ya kusikilizwa. Siwezi nikasema walikuwa wamenyimwa, ila waliibiwa haki yao ya kusikilizwa. Waliibiwa kwa namna gani? Kama mnavyojua, kwenye mwenendo wa ile kesi alijitokeza bwana mmoja anaitwa Abeid akimwakilisha mama Fatuma Karume, mzee Jabir Katundu na klabu ya Yanga. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi, na mahakama imepitia rekodi za mahakama na kujiridhisha kwamba hapakuwa na mamlaka yoyote ya kisheria kwa maana ya power of attorney iliyotoka kwa mzee Jabir Katundu wala kutoka kwa mama Fatuma Karume au kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Yanga ikimwelekeza huyu bwana Abeid kuwawakilisha hao watu. Kwa maana hiyo mahakama ikaamua kwamba mama Fatuma Karume, klabu ya Yanga pamoja na mzee Jabir Katundu waliibiwa haki yao ya kusikilizwa. Hivyo basi wakatupa ushindi kwa kuzingatia hiyo hoja kwamba hao watu walihukumiwa bila kusikilizwa. Lakini hoja ya tatu ni hoja ya technical kidogo, haina mashiko kwa maana ya kuwainform waandishi wa habari, ni kwamba walipeleka kesi ile kwa njia ya maombi baada ya hati ya madai, yani walipeleka petition baada ya kupeleka kitu kinaitwa plaint. Hivyo basi kwa mujibu wa sheria haikupaswa kuwa hivyo, wakasema ile kesi ilikuwa ni batili. Cha mwisho, hoja ambayo imekataliwa ilikuwa ni hoja ya 4. Sisi klabu ya Yanga tulipeleka maombi, kwenye hoja yetu ya 4 ilikuwa inasema kwamba mzee Magoma na wenzake hawakuwa wanachama wa klabu ya Yanga, hivyo kupata mamlaka au miguu ya kisheria kuweza kuishtaki klabu ya Yanga. Sisi tulipeleka hoja kwamba hawa watu sio wanachama halali, hivyo hawafai kufungua kesi yoyote dhidi ya Yanga kwa masuala yanayohusiana na mambo ya Yanga. Mahakama ya Kisutu imeikataa hii hoja kwa msingi kwamba hii hoja inahitaji ushahidi kuweza kuthibitisha Hayo. Kwa sababu ni hoja inayohitaji ushahidi, hivyo haifai kupitiwa katika stage ya review. Hivyo basi mahakama ikazingatia hoja zetu tatu na kuona zina mashiko. Baada ya kujiridhisha, ikaamua kubatilisha hukumu ya Kisutu iliyotolewa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Hivyo basi baada ya kusema hayo, naomba ni wa taarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba kuanzia leo rasmi ile hukumu iliyotolewa na hakimu mkazi Kisutu ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 imebatilishwa rasmi, na hivyo sasa klabu ya Yanga iko salama kuendelea na shughuli zake za kila siku. Na kwa kuongezea hilo, cha mwisho ni kwamba Magoma, Abedi na wenzake wameamuliwa kulipa gharama za fidia kwa klabu ya Yanga, kwa maana gharama zote za uendeshaji wa kesi ambazo klabu ya Yanga imeincur, basi wameamuliwa wazilipe. Na sisi kama klabu ya Yanga ndani ya siku 2 tutaweza kupeleka uthibitisho wa gharama zote ambazo tumezitumia kwenye kesi hii isizopungua milioni 70, ili kusudi sasa hawa watu waweze kulipa fidia kwa usumbufu ambao wameusababisha. Baada ya kusema hayo, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwape pole wapenzi wa mpira, wanachama na mashabiki wa Yanga kwa sitofahamu ambayo ilikuwa imesababishwa na hao watu, na sisi viongozi tulisema kwamba tutalichukulia hatua.